Siku ya kipekee kabisa katika historia ya wanachuo ambao wa AFM wameweza kuhitimu masomo yao, na leo hii wako moja kwa moja kutokea katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Wanafunzi wa AFM wamekuja hapa, kama unavyoona wako wengi sana. Tutapata kuzungumza nao mawili matatu kuelekea katika hitimisho lao la vyuoni. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu. Tuko na mwanachuo hapa. Atajitambulisha anaitwa nani na yeye ameweza kumaliza katika fakati gani. Habari?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa, niko vizuri.
Kwa ufupi jitambulishe, unaitwa nani na una furaha ya aina gani leo hii umeweza kuhitimu?
Mi naitwa Rogers Kumbuka Majune. Ni muhitimu katika shahada ya benki na fedha, nisoma Bachelor of Banking and Finance katika chuo hiki cha AFM. Yeah.
Naona wanafunzi wengi mmeweza kufika hapa, wengi wenu mnaonyeshwa mna nyuso za furaha, lakini kuna lile swala ambalo tunazungumziaga kwamba mwanafunzi anamaliza chuo lakini mwisho wa siku anaingia uraiani kubaki bila kazi, yupo mtaani tu. Mmejipangaje katika hili?
Mi nachokitambua ni kwamba tumefanya kazi kubwa sana ambayo unaona kila nyuso zote hapa zina ni nyuso za faraja, na ukiangalia tumejawa na furaha. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini mi binafsi naamini kazi tulomaliza ni kubwa, lakini kwa kulinganisha na kazi ambayo huku tunakuelekea ndo tuna kazi kubwa zaidi, kwa sababu ni ngumu sana au ni kazi kubwa sana kubadilisha hizi degree zetu kutoka kwenye makaratasi kuja kuzitransform kuwa maendeleo na mafanikio katika jamii zetu. Kwa hiyo wengi tunakwama hapo, lakini nitajisemea tu binafsi, siwezi nikamsemea mwingine. Nimejipanga kukabiliana na kila aina ya changamoto, kwa sababu nilijiposition in such a way kwamba nikiwa bado nasoma na kuwa naangaza ni namna gani naweza nikajijenga, hata ninapomaliza chuo naweza kuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kama kijana kwenda katika kuzifata ndoto zangu.
Bwana Roger, kuna application ambayo ilikuwa ya wanachuo, sijajua kama wewe utakuwa uliweza kukutana nayo katika kipindi cha kuweza kuitumia, inaitwa Smart Uni. Ulishawahi kuisikia?
Smart Uni nimeisikia na nimeisikia, na kwa kipindi hiki naisikia sana nikiwa kwa bahati mbaya nishamaliza, nimeshaisikia tayari.
Ni katika mfumo ambao wa teknolojia, teknolojia inavyozidi kukua kwa kasi, kuna baadhi ya mifumo nayo inazidi kuendelea. Smart Uni imekuja katika namna ambayo ya kuweza kurahisisha wanafunzi kuweza kusoma kidijitali. Nyie kwenye nyie mliweza kuitumia?
Kwa kipindi chetu nafikiri kwa katika kipindi cha kutesti ufanyaji kazi wake na kutoa feedback kwa watengenezaji, lakini kwa sababu sasa hivi ndio imeingia kwenye matumizi yake ya sasa vioni, sisi imetukuta tayari tumemaliza.
Okay, labda katika kuisikia ushawahi kuona wale watendaji ambao labda kama wa mwaka huu kama wameitumia, labda tofauti yao iko vipi? Kuna changamoto zozote?
Ya, sure, kwa sababu nina wadogo zangu ambao wanasoma na wanaendelea kuitumia. Nimeona tu ni application nzuri wakiitumia kwa weledi na kuijua kwa undani zaidi, hata management za vyuo zikaijua vizuri. Ni application ambayo inakuja kuleta mageuzi makubwa sana katika teknolojia ya elimu hapa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kuwekea support kwa wadau wote, iwe serikali na wadau wote ambao wanaipenda kubadilisha mfumo wa elimu katika nchi yetu. Ni swala la kutazama kwa undani zaidi na kwa ukubwa.
Okay, la mwisho Bwana Roger, matarajio yako ni yapi kikubwa tu?
Ninachotarajia wapi yani baada ya kumaliza
leo hii hapa baada ya kugonga joho lako hili, maana naona suti yenyewe hii ndugu yangu hata bwana harusi mwenyewe haivai.
Matarajio yangu kwanza leo ni kwa ajili ya kufurahi tu. Sawa. Wataalamu wanasema leo ni kuwaka. Leo tunawaka. Sasa baada ya kuwaka kesho isije ikawa kizungumkuti kwamba naamkaje na mambo yanaendeleaje. Kwa hiyo my expectation baada ya hii ni kumshukuru Mungu, lakini kuongeza kupambana mara mia zaidi, kupambana kwa sababu tuliyoyasoma na tunayokuta mitaani ni mambo mawili tofauti kabisa. Exactly.
Naitwa Eliki Bigila Leonidas. Nimemaliza au nimehitimu faculty ya Banking and Finance. Aisee, furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu hii siku nilisubiri kwa muda, maana tumepambana sana, ilikuwa kazi rahisi kabisa. Hapa kama tulivyokuwa tunapambana chuo, hivyo hivyo uraiani kupambana, kwa sababu inatakiwa tuigeuze sasa elimu yetu kuwa hela. Tuigeuze elimu yetu, tusubiri kuajiriwa, ila tuitumie elimu yetu sasa kujiajiri wenyewe muda mwingine, kwa sababu ajira zenyewe ngumu sasa hivi.
Matarajio yangu mengi ni kuajiriwa. Kuajiriwa katika sekta mbalimbali za insurance na sekta nyingine za private. Yes.
Kuna wadogo zako, kuna watu sasa hivi wanakutazama pale kupitia Main FM. Ushauri kwa ambao walioacha chuo, je, elimu ikoje?
Elimu ni ngumu, wanabidi tu wajikaze, wamweke Mungu mbele, wasikate tamaa.
Kila kitu kinawezekana.
Kila kitu
Kinawezekana.
Furaha yangu ni kubwa sana.
Okay.
Sana ya. Sana.
Okay. Kuna changamoto zote ambazo labda uliweza kupitia leo hii mpaka umeweza kumaliza chuo?
Changamoto ni nyingi sana. Unajua maisha ya shule ni tofauti na maisha ya kawaida.
Okay.
Ya, nyingi sana.
Sawa sawa. Na Method?
Ya, pia mimi upande wangu changamoto zipo. Kama unavyojua hii ni elimu, ina hatua, ina vitu vingi. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi najisikia furaha sana siku ya leo. Yeah.
Okay. Labda matarajio yako, tunaingia uraiani sasa. Labda nyinyi mshapata kazi au ndo tunaanza sasa, tunaanza kupambana tena kama tunarudi chuo?
Elimu sio kwamba inakupa kama unavyofikiria, ni kwamba elimu ni kitu ambacho kinakukomboa kifikra. Kwa sababu mtazamo wangu mimi katika ninapoenda kuingia mtaani ni kwamba hii education ambayo nilikuwa naichukua hapa IFM itaenda kunisaidia katika mambo mbalimbali. Ya, kwa mtazamo wangu kwamba kutoka kwangu hapa ni kwamba ninaenda kuapply kile kitu ambacho nimelearn hapa. As you know, this is an Institute of Finance, so I can apply in business, naweza nika apply kwenye mambo mbalimbali, sio lazima tu niajiriwe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ninachokijivunia ni kwamba chuo cha usimamizi wa fedha kinafundisha vingi, kwa hiyo unaweza kusimamia hata fedha za kwako.
Okay.
Yeah.
Na ndugu yangu hapa, matarajio yako?
Ya, matarajio yangu kwa mimi kupitia nilichokisomea ni kuwa competitor, sawa eh? Kwa sababu mimi nimesomea IT, sawa eh? Kwa hiyo it means nitumie IT yangu mtaani, labda mfano nisipoajiriwa nijiajiri mwenyewe, sawa, niwe freelancer, nitengeneze website, nitengeneze mobile application. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. La mwisho, kama una mdogo wako yuko nyumbani au kama sengine una ndugu zako, kuna wadogo zako wengine ambao umewacha chuoni, unataka kuweza kuambia nini katika hii safari ambayo uliweza kupita hasa na ambao ulioacha?
Cha kuambia ni kwamba hakuna kitu kirahisi. Always hakuna kitu kirahisi. Watakiwa wapambane sana.
Okay.
Kama ni kusoma asome, yeah, hicho tu.
Ndugu yangu,
Kwa upande wangu mimi nina vingi vya kuambia, lakini kwa ufupi ni kwamba vijana au wadogo zangu ni kwamba waishike elimu, wazingatie elimu. Kitu cha kwanza inabidi waanze nacho ni kumwomba Mungu, waamini kama wanaweza, kila mtu anaweza akaachieve goals anazozifikiria, kwamba hiki ni kitu ambacho kama ni dream yako, kazania, uwe na juhudi, ila kikubwa ni discipline ya kwako na discipline ya kile kitu unachokitafuta inabidi uizingatie, lakini wasisahau kumwomba Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. It's what I believe.
Okay, sasa bwana, hawa ni kati ya baadhi ya wanafunzi ambao tuliweza kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na leo wameweza kuhitimu mafunzo yao ya vyuoni. Wanafunzi wa IFM. Mimi naitwa Ali Upuju, hatuna la ziada. Wameweza kuzungumza machache kuhusiana na changamoto ambazo wataenda kukutana nazo huko raiani. Kikubwa elimu haina mwisho, na vile vile elimu si jambo ambalo la kuchukulia masiara, inahitajika kwamba uweze kupambana mpaka kuweza kufikia hapa. Asante.